Kwa wakazi wa Morogoro na nje ya Morogoro waliokuwa wakipata usumbufu wa kusafiri kwenda Kariakoo kununua t-shirt za aina mbalimbali, solution imepatikana, kwani Sebenya Limited inauza plain t-shirts, polo t-shirts, round t-shirt, leggings kwa wasichana na wanawake kwa saizi zote kwa bei ya jumla. Pia Sebenya tunatengeneza sare za wanafunzi na wafanyakazi wa maofisini na wasambazaji wa mashati ya shule ya rangi nyeupe aina ya tomato kwa shule za msingi na sekondari. Vile vile, Sebenya inafanya customs branding ya embroidery na screen printing kwenye corporate t-shirts, school uniforms, logo, staff t-shirt na sare za aina zote. Pia tunafanya heat transfer kwenye t-shirt especially kwa wanaotaka kuweka picha kwenye t-shirt za sherehe na misiba kwa saizi yeyote. Tunaweka nembo kwenye vikombe kwa bei poa kabisa. Tunapatikana Morogoro, mtaa wa Konga. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu 0787 011 677 ama 0715 01 1677. Nyote mnakaribishwa.
Pamoja na vitu mbalimbali vilivyopo katika hifadhi ile ya Kihansi, ya bonde la Kihansi kule katika ule msitu, na bahati nzuri nimekwenda na kuona, nimekwenda kwetu kukuta hiyo kahawa pori, na niwapongeze sana wataalamu wakiwemo na wa chuo kikuu cha Dar es Salaam na chuo kikuu hiki cha Sokoine hapa Morogoro, ambao wanaendelea na utafiti zaidi wa hiyo kahawa pori, na inaonekana kwa maelezo ya awali tuliyopata ni kwamba yana kiwango kikubwa sana cha caffeine. Kwa hiyo kahawa ile inaweza ikaja kuwa, kama utafiti zikiendelea kufanyika, ikawa ni kahawa ya pekee yake kuliko kahawa nyingine zote zile duniani, kwa sababu sisi tumeipata, imepatikana kutoka kwenye mapori yale na ni kahawa ya asili. Kwa hiyo tafiti zikifanyika, tunaweza tukaja kuwa na aina ya mbegu au miche ya tofauti kabisa ya kahawa ukilinganisha na wenzetu wote duniani. Kwa hiyo ni zao jingine ambalo limegundulika ukiondoa ile ya vyura wa Kihansi, uzalishaji ule wa umeme, lakini yako mambo mengi mle kwa kweli. Hifadhi ule ni urithi kwa kweli wa dunia, lakini pia ni urithi wa taifa, kwa sababu bado kuna mambo mengi. Ndio maana tunasema lazima kuwe kuna uhifadhi wa kipekee.
Wito wako kwa watafiti juu ya hii kahawa pori.
Juu ya kahawa pori kwa watafiti, spidi iongezeke. Nafahamu kuna shughuli zinaendelea hapa, lakini za utafiti, na ningetamani leo nikitoka hapa niende nione, maana niliambiwa kuna kakitalu kako hapa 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 Sokoine hapa. Ningetamani nikitoka hapa niende nione inaendeleaje, kwa sababu kule polini nimeona, nataka nione huku wanaendeleaje na inakubali au inaendeleaje. Lakini kimsingi wito wangu kwa wataalamu ni kwamba wakazane kufanya tafiti, tusifanye taaluma au utafiti ukawa wa kikoloni koloni mambo leo hivi. Tuna vyuo vikuu vina miaka mingi, vina umri wa watu wazima kabisa. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni chuo ambacho kikuu chenye umri mkubwa sana kulinganisha na vyuo vingine duniani. Ni chuo kikuu ambacho ukilinganisha na vyuo vingine East Africa hapa ni chuo kinachoheshimika. Chuo kikuu kama hiki cha Sokoine hapa cha kilimo ni chuo kikuu ambacho kina muda mrefu, kimetoa wasomi wengi. Hebu na sisi wasomi wetu waonyeshe kwamba tunaweza kufanya tafiti zetu bila kutumia wenzetu wageni ambao wamezoeaga kutuimpose sisi tafiti. Lakini huu ni utafiti ambao kahawa pori imegundulika kwenye misitu yetu hapa hapa ya Kihansi, lakini pia utafiti unafanywa na vyuo vikuu vya kwetu. Tunataka tuje tuone matokeo ya tafiti hizi bila hata kutumia wageni.
Waliona kuna vitu vingine vipo na kahawa pori iligundulika. Inazaa kahawa tu ila matunda madogo madogo. Basi shughuli za kuanza kuitambua kwamba ipo kiasi gani, inakuwa vipi zikaanza. Baadaye wakaja kutu consult sisi tuweze kuifuatilia zaidi kwamba kwa nini iko pale tu na haipo mahali pengine duniani ile kahawa pori ile. Vikahawa vidogo vidogo, tungekuwa na picha tutaona kitalu, lakini basi tukaanza kufuatilia ile kahawa na kutambua kwamba je, inaweza kuwa ina mahusiano kidogo na kahawa iliyopo kwenye biashara.
Kahawa iliyoko kwenye biashara, tuna kahawa aina mbili, tuna Robusta na Arabica. Ile kule inaitwa Coffea kihansiensis, ni ya Kihansi tu, haiko mahali pengine. Sasa shughuli zikaanza kwamba tunaweza kuchukua hii kahawa na kuileta kwenye mazingira nje ya Kihansi, kitu ambacho wazazi wetu wa zamani na zamani walifanya. Leo tunakula mahindi gunzi moja, si ndio? Limejaa mahindi mengi, lakini mahindi yalikuwa yanazaliwa punje hii moja au mbili kule porini. Kwa hiyo nikaona kazi hiyo inaweza kufanyika pia kwa kahawa hii ya pori. Inazaa watoto wawili watatu, lakini huenda inaweza ikawa na nguvu zaidi siku za mbele, ikaboresha kahawa tulionayo au tukaiboresha yenyewe na kuweza kuzaa kama kahawa hizi zingine. Kwa hiyo utafiti ukaanza, tukachukua vipando kule, tukaanza kujaribu kuviotesha kwa mbinu mbalimbali za maabara na zingine za kwenye vitalu. Basi tumeenda navyo mpaka tumeweza kufanikisha kupata miche kwenye mazingira ya Morogoro. Tulipopata hii miche imekwenda na inaweza kuongezeka, tunaiongeza wenyewe. Hatua iliyokuja kufuata ni kutambua kwamba kahawa ile iliyoko pale Kihansi, utofauti wake au ukaribu wake na kahawa hii inayolimwa. Kwa nini tunataka tujue ukaribu au utofauti? Ni kwamba uchavushaji, je, unawezekana? Kama tunaweza kuchavusha na hii inayolimwa, tunaweza kupata faida labda ustahimilivu wa magonjwa au kuongeza kiasi cha kafeini na mambo mengine, au uzalishaji unaweza ukaongezeka. Usione hivyo inaweka matunda mawili, lakini vinasaba vimeficha siri nyingi. Ni kawaida kabisa kwa mimea na kwa viumbe vyote vya porini, yani wild species, huwa zimeficha siri nyingi mle ndani. Na ile kahawa ukiifuata kule haina ugonjwa wa aina yoyote, na tangu tumeileta hapa haijapigwa ugonjwa, haya magonjwa ya kahawa mengine haijapatwa kabisa, vinaendelea tu, ni vidogo, vinakuwa polepole. Basi tukafanya huo utambuzi na tumeifahamu kwamba ina vinasaba ambavyo vinashabihiana kidogo na kahawa ile ya Arabica katika utafiti wetu. Kwa hiyo sasa hivi tulichokifanya ni kuzalisha hivyo vipando vichache ili tuweze kuvipeleka sasa kwenye vituo vya watafiti wa kahawa TACRI. Tumepeleka TACRI Lyamungo, wale ndio waliobobea na wana collection ya kahawa pori za kutoka Ethiopia na kwingineko, ila hawakuwa na hii ya Kihansi. Kwa hiyo tafiti zinazoendelea sasa hivi ni kuweza kuikuza iweze kuhamia shambani. Je, itaweza kukaa shambani? Yaani hii ni process inaitwa domestication. Sababu kitu kilikuwa ni wild, tunajaribu kukidomesticate ili tuweze kukitumia ajili ya kuboresha kahawa iliyopo na pia kutengeneza kahawa yenyewe. Tafiti nyingine tuliyoifanya ni kuangalia matunda yake na tunasema hasa caffeine content. Tukaja kukuta kwamba ina kafeni juu, ina kiwango kizuri cha juu cha kafeni, ambayo ni kitu kizuri. Kahawa ikiwa na kafeni nyingi ina maana kwamba ni ubora wa kahawa moja. Ya pili ni taarifa kwamba itastahimili magonjwa. Kafeni ni nutrition, ni viungo vilivyowekwa kwenye hiyo kahawa, imejiwekea yenyewe ili kujilinda na magonjwa. Unaona, mimea yote inafanya hivyo. Kwa sisi tunachukua ile kafeni kwa raha zetu ya kunywa kahawa, lakini ule mmea ulijitunzia ajili ya kinga ya magonjwa. Kwa hiyo kwa kuona kwamba ina hiyo kafeni ni dalili kwamba ina kinga nzuri ya magonjwa. Kwa magonjwa yanayosumbua kahawa, kama tutaweza huko mbele kufanya utafiti, tupate pesa nzuri ya kuchavusha na kahawa tulionayo, tutaweza kutengeneza kahawa ambayo hatutapiga madawa kabisa. Unaona, magonjwa yale yanayohitaji kwamba kila, si unajua wakulima wa kahawa lazima wabebe sprayer, wapige copper blue, blue copper ile ili kuweza kupunguza yale magonjwa ya CBD na wilt. Kwa hiyo ndio umuhimu wa hiyo kahawa. Kwa hiyo tumevipeleka kwenye hivyo vituo, tunategemea kama tutapata wafadhili, na mfadhili nadhani iwe ni serikali, tuanzie na serikali yetu. Tunafadhili miradi mingine mingi tu mikubwa, lakini ile wala haitahitaji pesa nyingi sana. Tunaenda kidogo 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 tuweze kuona kwamba hii kahawa tunaipeleka wapi, ni mali yetu. Kitu kingine kikubwa kuhusu kahawa tunachokifanya sasa hivi ni kutafutia hati miliki, kwa sababu Tusipofanya habari ya hati miliki, atakuja mwingine mjanja, atatembelea Kihansi kama mtalii, na siku ya siku ataweza kupata kipando labda au mbegu zile. Baadaye wakatengeneza wao hati miliki kule, kuna kahawa na hii na hii. Kwa tutaingiliwa kibiashara. Ikishapata hati miliki na mtu mwingine, tunaingiliwa kibiashara. Mfano mzuri wa hati miliki ilitembea tu kirahisi, ilikuwa ni ya mtama, inaitwa aluminium toxicity. Mtama uligundulika nadhani Southern Highland, Southern huku Mtwara au wapi. Huo mtama ulikuwa unique, ulikuwa na aluminium toxicity. Aluminium ni element ambayo iko kwenye udongo, na ule mmea una hiyo ikiwa nyingi ina affect ukuaji wa mmea. Sasa ile ina ile element ya kuzuia absorption, ina maana inaweza kustahimili kwenye acidic soils, inaweza kukua tu vizuri. Kwa hiyo watu wanachukua vinasaba vya ule mtama, wanaweza kuvitumia kwenye mimea mingine. Siku hizi tunatengeneza GMO au nini, wanahamishia kwenye mimea nyingine. Kwa hiyo ile kitendo cha kuchukua vinasaba kwenye ule mtama, hata tukivifanya sisi, kwa sababu wamesha patent, inabidi tuwalipe wakati kitu kilitoka kwetu. Kwa hiyo hii swala la kuprotect kahawa pori ni muhimu sana, na tumeanza mchakato huo kwa sababu data tunazo. Haya, sasa tuanze maswali mengine.
Kwa wakazi wa Morogoro na nje ya Morogoro waliokuwa wakipata usumbufu wa kusafiri kwenda Kariakoo kununua t-shirt za aina mbalimbali, solution imepatikana, kwani Sebenya Limited inauza plain t-shirts, polo t-shirts, round t-shirt, leggings kwa wasichana na wanawake kwa saizi zote kwa bei ya jumla. Pia Sebenya tunatengeneza sare za wanafunzi na wafanyakazi wa maofisini na wasambazaji wa mashati ya shule ya rangi nyeupe aina ya tomato kwa shule za msingi na sekondari. Vile vile Sebenya inafanya customs branding ya embroidery na screen printing kwenye corporate t-shirts, school uniforms, logo, staff t-shirt na sare za aina zote. Pia tunafanya heat transfer kwenye t-shirt especially kwa wanaotaka kuweka picha kwenye t-shirt za sherehe na misiba kwa saizi yeyote. Tunaweka nembo kwenye vikombe kwa bei poa kabisa. Tunapatikana Morogoro, mtaa wa Konga. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu 0787 011 677 ama 0715 01 1677. Nyote mnakaribishwa.